Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, na yule ambaye ana yeye haki, kwa maana anadai, fa alayhi, ni wajibu juu yake, an yundhira almu'sira, kumpa muda, kumngojea yule mkata, mwenye ukata, ampe muda yule ambaye anadai. Basi katika sheria anatakiwa amvumilie mdaiwa. Ndio maana akasema fa alayhi, ni wajibu juu yake, an yundhira almu'sir. Katika sheria kuna maneno mawili, almu'siru walmusiru. Mu'siru kwa aini na musiru pana wao, baada ya mim kuna wao ya sukuni. Musiru, almu'siru ni mtu mwenye ukata, amekatikiwa na mambo, amekuwa fakiri, hana kitu, fakiri. Na musiru ni mtu ghani, mwenye uwezo, tajiri, mwenye ukwasi. Sasa mtu mwenye anayedai ana haki, ni wajibu juu yake kumpa muda almu'sir. Musiri nani? Mwenye ukata. Maana akasema Allah tabaraka wa taala, in kana dhu usra, na akiwa mdaiwa ni mwenye ukata, fanadhiratun, basi angojewe, ila maisara, mpaka wakati wa ukwasi, asubiriwe. Umefahamu? Labda ikifahamika kwamba huyu mtu hataki kulipa, si kama hana, akipata pesa anafanya matumizi haya na yale na yale, akumbuki madeni ya watu, ni mumatili ataitwa huyu, mumatili anayechelewesha kulipa madeni, huyu ana hukumu yake nyingine. Lakini mtu amepatwa na ukata, hana, ni wajibu juu yako kumvumilia tena na tena. Atakuahidi mwezi ujao hamna kitu, baada ya miezi miwili hamna, msubirie, mpe muda. Wa in kana dhu usrati fanadhiratun ila maisara. Kuna mtu anaitwa mdai mdaiwa, alafu kuna mdai, alafu kuna mdaiwa. Hawa ni watu kwa aina tatu wanapatikana katika suala la hawala, na hili ndio analizungumzia hapa. Yani vipi na kuwaje? Mfano namba moja, yeye anadaiwa shilingi 50,000, au tujalie kuna namba moja anamdai mtu shilingi 50,000, anamdai namba mbili. Namba mbili huyu anayedaiwa 50,000, kuna mtu namba tatu na yeye anamdai shilingi 50,000. Huyu anayedaiwa naye anadai. Kwa hiyo kuna watu aina tatu, kuna anayedai tu anamdai namba mbili, alafu kuna anayedaiwa tu ni huyu namba tatu anadaiwa na namba mbili, alafu kuna mdai mdaiwa, huyu ambaye anadaiwa na namba moja na anamdai namba tatu. Inaweza kutokea hiyo. Sasa ikiwa hivyo, huyu namba moja akitaka mali yake, amekuja, bwana, mimi nataka ile pesa yangu 50,000, akamwambia basi sawa, hakuna shida, mimi nitakuelekeza kwa bwana fulani, ninamdai pesa kama hiyo shilingi 50,000, nenda kuichukue. Hapa panashartishwa ridhaa ya huyu mdai mdaiwa, huyu namba mbili. Jambo hili alifanye kwa ridhaa yake. Alafu inashurutishwa vile vile kukubali huyu namba moja, awe amekubali yeye mwenyewe kwamba mimi niko tayari kuchukua amana yangu kwa mtu fulani. Yule namba tatu atapewa taarifa tu, si lazima aridhike. Hawezi kuambia bwana, sasa ile pesa ninayokudai 50,000, atakuja bwana fulani, yeye ananidai, atakuja kuichukua kwako. Hana khiari kusema mimi sitaki kudaiwa na yeye, mimi nitamalizana na yeye, wewe nidai, mimi sitaki kuingizwa mtu. La, yeye hana sharti ya kukubali wala kuridhia, maadamu amefanyiwa hawala, yeye atakwenda yule moja kwa moja. Sasa huyu ataangalia yule mtu, je, yule mtu ni wasawasawa? Sitakorofishana naye. Ataulizia habari zake, akiambiwa yule bwana ni mkorofi, tutagombana naye. Ana haki ya kukataa, bwana, mimi sitaki. Kachukue amana yako kwake yule, amana yako kwako kwake, kachukue uniletee mimi. Akikubali, wewe ndio ushamalizana naye huyu. Akienda kule akinyimwa, asije tena hapa. Unaelewa? Sio tena arudi, bwana, wajua yule jamaa yako mimi simuelewi. Ulitakiwa ufanye utafiti tangu mwanzo, alafu ndio ukubali. Kwa hiyo kama haeleweki, imekuwaje, mtajuana nyinyi. Sheria imekwenda namna hiyo.
Kwa hiyo yule atakayehamishwa kupelekwa kwa mtu maliki ambaye hacheleweshi kulipa na ni mtu ana uwezo wa kulipa, faliyahtal, na akubali kuhawilishwa. Ndio hadithi hii inatuambia hivyo.